Marufuku mtu yeyote kuingia kwenye hifadhi na kufanya shughuli ambazo kisheria haziruhusiwi. Ili kuepusha hili, tukazingatie mita 500. Sasa hawa kwa sababu ni jipya, waitwe twende tukabainishe ile mipaka ya hifadhi na kijiji, tuangalie na ile buffer zone ya mita 500 ili tufanye shughuli nyingine mle kwenye zile mita 500. Sio kwamba TANAPA wanazichukua, hapana, ni zinabaki ni za kijiji, lakini mnaweza kufanya shughuli ambazo zinakubalika kiuhifadhi, kiikolojia, si ndio? Kufanya shughuli za utalii, lakini sio uchimbaji wa madini. Uharibifu uliofanyika pale juu, kwanza wamekata miti, mmebeba magogo, sijui mmepeleka wapi. Na anayeruhusu kukata miti, hata wanapofanya usafi wa mashamba sijui na vitu gani, kibali kinatoka kwa mkuu wa wilaya. Nyinyi mlitoa wapi kibali? Na yale magogo yamepelekwa wapi? Nataka mwende mkafukie yale mashimo. Baada ya hapo yale mashimo, tutakapomaliza hili jambo, yale mashimo yakafukiwe na turudishe ule udongo wake kama kawaida. Tunataka ule uoto pale urejee kama kawaida, sababu si kule tuna wanyama. Kafukie kwa sababu alifanya makosa. Ule udongo ukarudishwe pale, nataka pabaki flat, wanyama wakija wasiweze kutumbukia, lakini pia tunataka uoto uweze kurejea. Unanielewa Juliana? Sijui mengine mtaenda kupewa mahakamani. Na uzuri nalia huyu imekaa vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza, na alishaambiwa na nyaraka zote hizi zitakuwa submitted. Kusanyeni zote, hata tunapopeleka kwa DPP zote zipelekwe. Hatuzuii uwekezaji. Naona una passion kwenye madini, mtafutieni maeneo yanayofaa kwa ajili ya kwenda kuchimba. Na mimi narudia kama alivyosema mkuu wangu, mkuu wa mkoa, kile kiti ambacho kwa kipindi kile alikuwa anakalia Mheshimiwa Makongoro, atafutiwe sehemu nyingine ya kwenda kuchimba, lakini sio pale kwenye eneo la hifadhi. Lakini taratibu nyingine za kisheria ziendelee.
Juliana anachimba madini ndani ya hifadhi. Nikasema angekuwa hajawahi kukamatwa ningekuwa na mawazo tofauti, lakini Juliana anafanya makusudi, na anafanya makusudi kwa sababu kwenye mfumo wetu pia kuna baadhi ya maeneo hayajakaa vizuri. Anafanya makusudi. Lakini kingine ninachosema anafanya makusudi kwa sababu kwa makusudi amekuwa akiniletea nyaraka hapa za kudanganya, forgery. Na hapa kuna nyaraka nyingine nimeiona ya environmental impact assessment ambayo the same document imesainiwa na watu wawili tofauti, na ni document ya tarehe moja, content ni sawa, lakini imesainiwa na watu wawili tofauti. Hizi ni forgery ambazo zimefanyika kwenye mchakato mzima wa hizi. Sasa basi, kama sheria inavyotuelekeza ni kwamba huyu mama ameingia, ameenda kufanya uharibifu kwenye hifadhi ya taifa. Ninatambua kwamba Tarangire mlishafungua kesi. Ile kesi iendelee, na pale ni eneo la hifadhi, haruhusiwi mtu kuonekana kule.
Kutumia vifaa vyetu tulijiridhisha kwamba pale ni ndani ya hifadhi, na baada ya kupitia nyaraka tukaona kwamba Juliana alishapewa maelekezo kwamba aache kuchimba maeneo yale, lakini cha kusikitisha ni kwamba aliingia tena ndani ya hifadhi na kutumia eneo jingine, kwa sababu awali hakuwa anachimba eneo lile. Kuna shimo ambalo liko upande ule, kabla hujafika kwenye ile shimo kuna njia ambayo inakwenda kwenye shimo la awali ambako alikokuwa anachimba. Kwa hiyo sasa hivi amehamia kwenye hili shimo ambalo sisi tulibaini ameingia mita 45 ndani ya hifadhi ukitokea kwenye ule mpaka ambao, lile eneo la mpaka ambalo tumeliona leo. Kwa hiyo pale ni ndani ya hifadhi, na sisi kwa upande wa sheria za hifadhi za taifa Tanzania hairuhusiwi kufanya shughuli zozote za binadamu ikiwemo uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi za taifa. Kwa hiyo kwetu amevunja sheria, na pia ameingia ndani ya hifadhi. Pale sisi tulikuta ameingia ni ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ndio maana tulikuja ofisini kwako kuleta hili lalamiko.
Alikuwa anapaswa awe na ridhaa ambayo amepewa kutoka TANAPA. Na kwa utaratibu wa leseni yetu, mojawapo ya sharti la kwanza la kupewa leseni, mtu anapopewa leseni haruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya uchimbaji, lazima apate ridhaa ya mtu muhusika wa eneo lile. Kwa hiyo katika kutekeleza shughuli zako za uchimbaji, hata kama una leseni, lazima uwe na ridhaa ya mmiliki wa ardhi. Kwa hiyo ridhaa aliyokuwa nayo Juliana sio kwamba ilikuwa ya muhusika sahihi wa eneo lile, kutokana na vipimo ambavyo vimefanyika siku hii ya leo.